Hata katika orodha ya kocha Mohamed Doumbia alikuwemo katika listi, na yule mwingine yule kijana mwenye rasta na yeye alikuwemo kwenye listi, lakini wao wakaenda kumsajili Muhindi Mombasa. Kwa maana hiyo kile kitu alichokisema kocha, ule uongozi wa Simba hawajatekeleza. Wameleta wachezaji ambao wao wanawataka, wakati wachezaji wale hawana viwango. Ndio maana kipindi cha nyuma nilikwambia klabu ya Simba mwaka huu ni klabu mbovu ambayo haijawahi kutokea, na kama kocha atafungwa na Simba, basi huyo kocha hajitambui kichwani na hata leseni yake sio mzuri.
Atakayefanyaje?
Yaani kama hii klabu ya Simba niliwahi kusema kipindi cha nyuma, kwa timu hii iliyokuwepo, timu mbovu, kama klabu yoyote itafungwa na Simba, huyo kocha jitambui na wasiwasi na elimu yake ya ukocha. Niliwahi kuzungumza. Nikasema hii Simba mwaka huu ni Simba mbovu haijawahi kutokea. Na kweli imeshajionyesha. Tumeona mechi ya Yanga, Yanga walienda kurelax, Simba wakatumia nguvu kubwa, lakini walishindwa kupata goli kwa sababu timu ni mbovu. Lakini kitu ambacho mimi ninachokiona ajabu katika wachambuzi wa Tanzania, juzi niliona makala chini, Jemedari yupo juu, akasema Simba wamefungwa goli la offside. Ina maana Jemedari ndo anazidi kuwatia umbumbumbu Simba, kwa sababu hao wenyewe tenga muda mrefu ni mambumbumbu, alafu yeye anazidi kuwaongeza umbumbumbu, kwa sababu unapoambia mmefungwa goli offside, wao wanaamini kama timu yao ni mzuri. Unajua timu ikiwa mbovu inabidi useme ukweli, bwana, hii timu ya mwaka huu ya Simba ni timu mbovu, wewe kama mchambuzi. Na wachambuzi wengi wameenda tena upande wa kocha, wanasema huyu kocha kwa nini anafungwa na mara nne na Yanga, huyu kocha afukuzwe. Ni kitu ambacho sio sahihi. Yule ni kocha amesoma, tena amesoma, ana elimu kubwa sana, leseni yake ni kubwa. Lakini kunatokea tu mchambuzi mmoja anakuja kusema huyu kocha afukuzwe. Ina maana klabu ya Simba inaongozwa na wachambuzi, kwa sababu kuna mchambuzi mmoja na muhifadhi jina juzi tu kishasema kuwa huyu kocha hafai kuongoza Simba, afukuzwe. Leo siku ya nne kocha amefukuzwa. Ina maana Simba inaongozwa na wachambuzi, haiongozwi na viongozi, kwa sababu huwezi kumwacha kocha mwenye uwezo mkubwa kama huyu.
Kwa maamuzi aliyofanya Fadlu Davids kuondoka ndani ya Simba Sports Club ni sahihi au alitakiwa aendelee kubaki kwa sababu usajili kaufanya yeye?
Mimi siamini kama ule usajili ameufanya kocha. Na nilishakwambia wale wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wa mkopo, hakuna mchezaji yoyote aliyonunuliwa. Iwe timu kabisa uchukue hela yako kanunue wachezaji wale. Yaani umechukua pesa kweli ukanunua wachezaji wewe, unaamini wale wachezaji wamenunuliwa? Wale wachezaji ni wa mkopo, ndio maana hata viwango vyao ni viwango vibovu. Ile timu ya mwaka huu ya Simba, yani ukifungwa na timu kama ile, basi huyo kocha afukuzwa, mule hamna timu. Sasa wachambuzi wao kazi kuisifia, sio lenki, sijui lenki hiyo imepata wapi. Mara hii timu ya Simba ni mzuri, goli la offside, lile sio goli la offside. Kwanza hao wachambuzi mpira wenyewe hawajacheza, wamedandia kazi ambayo sio ya kwao. Sababu maana mchambuzi lazima ucheze mpira, ukishastaafu na kuwa mchambuzi. Lakini leo Simba anatiwa ujinga wakati ile timu ni mbovu. Kocha kuondoka ni sahihi, kwa sababu ile Simba tayari imeshakuwa msiba ule. Bado kuzikwa tu, ndio maana kocha hajataka kuzika, ameamua kuondoka. Kwa sababu pale lile, yani mule hamna kitu. Ile Simba imeshaoza, hamna timu. Yani ile timu mwaka huu kama haijashuka daraja basi itacheza playoff.
Ah bwana.
Kabisa nakwambia mule hamna timu. Kocha ameangalia akaona hapa mimi afadhali niondoke mapema kwa sababu huu msala huu ni msala mkubwa. Nitakuja kupunguza CV. Ndio maana kocha wa Simba kaondoka. Tena ametoka hapa na nguo zake, kafika Botswana, kadondokeza kwa KwaZulu Natal, kaenda Johannesburg. Ameshajua humu timu hakuna, kaondoka. Ile timu ni ya mchongo. Wale sio wachezaji. Wewe mchezaji anakuwa na mwili mkubwa, alafu mwenyewe hata kukimbia hawezi. Wewe ni wachezaji gani wale? Wachezaji hawana mazoezi. Wale wameokotwa okotwa, wameenda kule Mombasa, wamemchukua Muhindi. Wewe tenga lini Muhindi kacheza mpira?
Kwani wapo Wahindi wanacheza mpira?
Mimi sijawahi kumuona Muhindi mchezaji wa mpira, na ndio maana nilitoa wiki mbili mchambuzi yoyote, mwandishi yoyote wa habari nchi mzima aniambie timu fulani Uingereza, Sweden, Norway, Holanzi, Italy kuna mchezaji Muhindi aje achukue 500,000, mpaka leo hajaja. Sababu hakuna. Wale wafanyabiashara wa mbazi. Sasa unachukua kocha Muhindi, unachukua mchezaji Muhindi uje kumpa kocha huyo ili umpe msala. Wale wachezaji gani? Mule Simba mna timu. Ile timu imeshakufa moja kwa moja.
Lakini ukitazama kwa upande wa kocha na alikoitoa Simba mpaka sasa hivi alipoifikisha, ameweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kweli kwa anachokizungumza kwamba hawana Fedha za kumlipa. Ni kweli ni hivyo au yeye kocha mwenyewe kaamua tu kuondoka kwa sababu ya alichokihitaji hajakipata?
Fedha za kumlipa Simba wanazo, lakini ni kwamba walichokorofishana kuenda kusajili wachezaji wabovu. Leo mpaka leo Kibu Denis anachezea Simba. Mpaka leo hii Kibu Denis anachezea Simba na unazidi kuongoza mizigo. Yaani mizigo ipo alafu unazidi kuongeza mizigo. Lazima aondoke. Wale fedha kumlipa yule kocha wanao, lakini alichoona kocha afadhali aondoke ailinde CV, kwa sababu Simba ya mwaka huu ni timu mbovu, haina maana. Ndio maana kaondoka, ni timu mbovu. Wao kazi kusifia jezi tu kama walembo. Jezi yetu mzuri, wanabana pua. Jezi yetu mzuri. Sasa hata ukiona jezi mzuri wakati mpira huna ndo nini? Jezi mzuri sawa unayo, je, timu unayo? Ina maana umeshanunua jezi, sasa hivi jezi haziuziki. Wamefungwa goli moja na Yanga juzi pale, wamepata goli moja la game ile la bahati, shughuli imeisha. Wanakuja hapa wale jamaa wakaja kuja kutoa draw na piga penalty naondolewa Simba. Simba hii timu haifiki raundi ya pili kwa jinsi ilivyoona, haifiki.
Lakini kuna asili ambazo kuna baadhi ya maneno yanatembea mtandaoni kwamba Fuadu Aman Davis amesema pale ndani ya Simba uongozi na baadhi ya uongozi hawaelewani, kwamba wanayoyafanya yani inaagizwa jambo hili enda kufanyika jambo lingine. Hili limekaa vipi? Ni kweli ndani ya Simba hakuna umoja?
Ndani ya Simba hakuna umoja, kwa sababu pale nilishasema mwezi wa 6 mwaka jana kwa Simba hakuna viongozi wa mpira. Wale wote unaona pale hamna kiongozi wa mpira. Wewe kiongozi gani anakuwa na tumbo kubwa, anaenda kusalimia wachezaji amevaa shati? Mtu yoyote mwanamichezo yoyote anavaa tracksuit. Unaenda kusalimia wachezaji.
Hiyo inahusiana Konde Boy?
Ndiyo, kwa sababu mwanamichezo huwezi kuvaa shati ukaenda kuongea na wachezaji, lazima uvae tracksuit. Kwani wewe umuonaje engineer? Anavaa tracksuit juu ana jezi. Asa wewe pale Simba hamna watu wa mpira. Sasa kama kiongozi ana tumbo kubwa, hiyo timu itakuwa timu? Sasa mshalizika. Sababu mtu mwenye tumbo kubwa ameshalizika na maisha. Ina maana ile Simba ikifanya vibaya, ikifanya vizuri, yeye hana wasiwasi. Bora apate hela ya kula na maisha yake yanaendelea. Na ile Simba unaoiona mpaka imfuke Yanga itafika na 2035. Na mimi ninachokisema, wewe unafanya utafiti. Nilikwambia huyu kocha atafikisha siku 10 na ataondoka, kwa sababu Simba kundi la mambumbumbu ni 95%. Je, si huyu kishaondoka? 5% sio mambumbumbu kabisa.
Bwana. Sasa Konde Boy, unaona ni wakati sasa kocha Mgunda kurudi ndani ya Simba?
Mgunda kama tairi spare. Unajua unapokuwa na gari lazima uweke tairi nyuma, ikiharibika tairi hii unaweka. Ina maana Simba wakipata tatizo lolote basi wanamrudisha Mgunda. Mgunda lazima atarudi.
Ah bwana.
Mgunda ni tairi spare, ndio.
Kwenye mechi ya
Wakiwa na maisha mazuri wakimpata kocha Mgunda anafukuzwa. Lakini kama Mgunda atajitambua, hawezi kuiacha Namungo, afadhali aendelee na Namungo, aiachie Simba yao, sababu keshikutwa Simba tarehe 28 wanacheza bila kocha, wanacheza bila mashabiki. Ina maana benchi litakuwa jeupe kwa sababu yule kocha ameondoka na benchi lake na kocha msaidizi amepata kadi nyekundu. Ndio tunaambiwa hii timu ipo kwenye lenki sio ya 5 wanavyodai wenyewe. Wewe timu gani yenye lenki iliyocheza bila kocha? Timu gani? Haijawahi kutokea. Wapo nafasi ya 5 Afrika kwenye lenki. Sio kweli, ni uongo, kwa sababu Simba ndio timu ambayo haina nidhamu katika nchi hii hapa. Huwezi, timu haina kocha, timu haingizi mashabiki uwanjani. Huu mwaka na mwaka jana ilikuwa hivi hivi, na maana hii timu haina nidhamu. Na ndio maana mimi nawaambia wananchi wote kusema Simba haipo katika nafasi yoyote katika ukanda wa bara la Afrika. Kwa sababu vigezo ninavyo, huwezi kufungwa mara 6 mfululizo kama wewe kweli kiwango chako ni kizuri, kama wewe, kwa sababu lenki ni ubora. Sasa Simba hii inafungwa mara 6 mfululizo.
lakini watu wanaangalia namna alivyofanya katika mashindano yake ya kimataifa, ndio maana wanahesabu zile namba.
6. Hakuna alichokifanya. Piramidi mwenyewe amechukua kombe la Afrika, lakini kwenye lenki hayupo. Sasa Simba kafanya nini? Kuingia robo mara 8?
Kuingia robo mara nyingi.
Hakuna kitu kama hicho. Huu ni upuuzi. Ukimwona mtu anakuambia Simba yupo katika nafasi ya 5 lenki, huyu ni mpuuzi, hajui chochote. Uliza kwa Kiingereza kwenye mitandao ya CAF, huyu Simba haipo. Ukiandika kwa Kiswahili ndo hao wachambuzi michongo hawa ndo wao wanatupia, ndo zile unakutana nao message zao. Lakini ukiingia kwenye Kiingereza, kwa sababu hao wachambuzi wengi hawajui Kiingereza, wanaandika kwa Kiswahili. Sasa wewe uliza CAF kwa Kiingereza, uliza Simba kuna nafasi ya ngapi? Haijulikani na haipo. Wanadanganywa tu na nani wachambuzi wa mchongo.
Konde Boy, kwa performance ulivyoitazama ya Simba walioicheza pale dhidi ya ile timu ya kwa Botswana, Naona kwenye marejeo unaona itakuwa vipi namna ulivyotazama kile kikosi?
Hamna performance yoyote, hamna mpangilio wowote. Ni watu tu wanacheza cheza tu, hajulikani wewe anacheza namba ngapi, hajulikani wewe anacheza beki, anacheza forward. Yaani ni timu ambayo imeshavurugika. Na usitarajii kama Simba hii raundi atavuka akaenda raundi nyingine. Hii mechi ya hapa itakuwa Simba atafungwa goli moja, wataenda kwenye matuta, watapiga penalty, Simba ataondoka. Hiyo lazima itatokea, utakuja kunihoji tena. Mimi ninachokisema huwa naangalia, sio kama natabiri, ila naangalia mfumo wa timu yenyewe. Sasa kama timu raundi ya pili nakuja hapa, timu haina kocha, haina mashabiki, wewe unategemea ushindi utaupata wapi? Sababu wachezaji wa Simba mpaka washangiliwe ndio wapate kukimbia kimbia. Mmoja uwanjani, hana benchi la ufundi, hakuna hata mtu mmoja. Sasa hiyo timu itacheza vipi?
Simba ya kimataifa hii.
Simba kimataifa ya mchongo, sio kimataifa original kama Yanga. Sasa hivi Yanga ana goli 4, hiyo ndio timu ya ukweli. Simba mwenyewe kapigwa moja, anakwambia refa, goli la offside. Juzi kashinda goli 3 pale. Kuna mtu aliyolalamika offside? Lakini wanaochangia, wanaoharibu mpira wa nchi hii ni hawa wachambuzi, kwa sababu kabisa wewe unawajua hawa Simba ni mambumbumbu. Unapokuja kuambia kwa hili ni goli offside, wao wanakuwa na chuki na marefa. Kama juzi nimemsikia mchambuzi mmoja anasema Kayoko mbona alikuwa achezesha, alishika kibendera, mbona alikuwa mkali? Sasa si mkali kivipi wakati yeye ni mshika kibendera, ni refa kama refa mwingine. Ina maana wao wanatoa marefa katika mchezo wafanyike kama mchezo wa mwaka jana, kuongeza dakika 20 15. Unaona? Sasa wachambuzi, mimi nilikuwa naomba hao wachambuzi wote waondoke, waje wale wachezaji wa zamani wachambue mpira. Hawa hakuna wanachokijua.
Lakini tutazama katika upande wa kikosi chako Young Africans, hasa mzozo unaoendelea kuhusiana na kocha Romain Folz kwamba sio kocha mzuri, huenda asifike hata Christmas kwa sababu hajui kufanya rotation vizuri. Kweli mtazamo wako unasemaje
Mzozo huo unatokea kwa mashabiki wa Yanga au mzozo huo upo katika maredio wanachambua?
kwenye uchambuzi, lakini pia na baadhi ya mashabiki waongea hivyo?
Sasa wachambuzi hawa si ndio walisema yule kocha Saidi sijui aliyotoka Ujerumani kusema huyu sio kocha, huyu atoke tu. Kocha huyu hata Christmas afiki, na Christmas akafika. Na kocha huyo huyo kaondoka hapa kaenda za Kimoloko analipwa milioni 100. Alafu mchambuzi yule yule aliyoko na nzalau kocha yeye anaendelea kuandika makala analipwa shilingi 30,000. Sasa mjanja ni nani? Mjanja ni yule kocha analipwa milioni 100 au mchambuzi analipwa shilingi 30,000 kwa makala yake aliyoandika? Au ni wachambuzi hawajui mpira? Ndio maana nikakwambia kwamba huwezi kumlaumu kocha wa Yanga kwa sababu hata mfumo unaotumia kocha wa Yanga hawa wachambuzi wengi hawajui, lakini mimi naujua. Kwa sababu huu mfumo ambao sasa hivi Yanga wanautumia ni mfumo ambao alikuwa anatumia Ferguson pale Manchester United. Ni mpira kukimbiza, pasi ndefu, magoli ya haraka, hata ibaki sekunde goli linapigwa. Ndio mfumo huu. Kwa mtu asiyojua mpira hawezi kujua, ndio kama hawa wachambuzi ninaokuambia. Hao kazi yao kukaa kwenye maredio kwa sababu mpira hawajacheza. Mtoto mdogo na miaka 18 na miaka 25 akishakuwa mchambuzi, wakati yeye ndio ilibidi acheze mpira. Sasa anachambua kitu gani wakati mpira hajacheza?
Lakini ukiangalia kwa upande wa kocha na wachezaji, yupi ambaye pengine anaonekana yaani kwamba kocha kinachombeba ni wachezaji au ni yeye uwezo wake ndio unaomfanya kikosi kiwe vile?
Kwanza ngoja niwafundishe watu wote wasiojua mpira na mpaka wachambuzi wasiojua mpira. Kwanza, kocha wa Yanga ni mzuri, wachezaji wa Yanga ni wazuri, viongozi wa Yanga ni wazuri, benchi lote la ufundi la Yanga ni mzuri. Hakuna itilafu yoyote, hakuna mtu aliyomzidi mwenzie uwezo. Ila pale kocha ni kutengeneza timu na kucheza mifumo ambayo anayotaka yeye. Huyo anaolaumu kwanza hajawahi kucheza mpira, hajawahi kucheza lede, hajawahi kufanya kitu chochote. Yeye amekuwa tu amesoma form 4, mara anaenda kuwa mwandishi, mara anakuwa mchambuzi. Mpira hajui. Mimi mwenyewe mpira nacheza mpaka leo hivi, mpira bado naucheza. Na long time nacheza mpira, ni mtu wa mazoezi yani. Sasa kwa maana hiyo mimi kwa hii timu ninavyoiona hakuna shida ya kocha, hakuna shida ya kitu chochote. Na mimi namshauri injinia, unapokuwa kiongozi usiwasikilize watu wa nje, tumia akili zako na jopo la uongozi uliokupa. Usiwasikilize mambumbumbu nini anaongea. Ukiwa mambumbumbu anaongea na wewe kati ya kichwani utaharibu timu. Angalia uwezo wako wa kiongozi, kwa sababu unaposikiliza mambumbumbu, huyu anaongea kocha fai, huyu anaongea hivi, au wewe achana nao. Hao ni watu wajinga ambao hawajui mpira, lakini kocha ni mzuri, hakuna tatizo yoyote. Ndio maana tumeshinda mpaka sasa hivi, tumeshinda goli 4. Sasa kama kocha angekuwa mbovu tungeshinda goli 4. Wabovu ni Simba mpaka sasa hivi wana goli ngapi? Wana goli moja, mechi mbili goli moja. Wale ndio wabovu. Yaani skendo zote inabidi ziende kwa Simba. Sisi tukae kama wafalume.
Unakubaliana na kauli ya msemaji wa Young Africans Ali Shabani kama alichokizungumza jana kwamba kocha huyu ni kocha ambaye hajawahi kutokea ndani ya Young Africans, lakini pia Yanga hii ndio Yanga bora kuliko Yanga zote ambazo zimewahi kutokea, na akasema kwamba katika hatua hizi za awali anataka wale milioni 100 za mama za goli la mama.
Kabisa kabisa. Kocha huyu ni kocha mzuri na timu hii ya Yanga Afrika haijawahi kutokea. Unajua mambumbumbu wengi wanaita Yanga. Hii sio Yanga, hii ni Young Africans. Young Africans hii haijawahi kutokea. Hii Young Africans ni timu kali, ina kocha kijana, kocha mwenye umri wa miaka 35. Amewafunga wazee wa Msimbazi. Ina maana hii ni timu nzuri, haijawahi kutokea. Mimi hii timu nafananisha na timu ya Uholanzi ya taifa ya mwaka 93 ya kina Edgar Davids. Ndio hii timu ya Yanga safari hii. Watu wengi wataadhirika, sio Simba tu. Ataadhirika kila mtu. Na shughuli imeshaanza. Hii ngoma moja kwa moja finali. Sisi mipango yetu tuchukue kombe la Afrika, sio kombe hili la Tanzania. Sasa kombe la Tanzania sisi tunafanya majogging, lakini klabu bingwa tunafika finali na kombe tunalichukua tunalileta Tanzania, tunashangilia, sherehe zetu zinaendelea.
Amesema kwamba wale wanaosema kocha ni mbovu au wamekuja wamefungwa, na kama kuna mwingine ambaye anasema Yanga ni mbovu apite mbele aone.
Kwa sababu anaosema Yanga ni mbovu akimbie kilomita 1 tu, akishaimaliza yule basi yeye kashinda game. Kwa sababu hii Yanga ina uwezo wa kukimbia kilomita 10 kwenda na kurudi kilomita 10. Ina maana hii Yanga yoyote anayotaka kuja atafungwa. Amefungwa timu Lion ya Rwanda, amekuja Simba naye amepigwa, wamekuja wale wa Angola nao wamepigwa, sasa hivi atakuja mwingine atapigwa. Yaani kocha hakuna tatizo. Na mimi kama ninavyosema, injinia asisikilize mambumbumbu, atumie akili ya cheo. Unajua unapokuwa kiongozi, kila mbumbumbu atatoa maoni yake. Kila mbumbumbu atatoa maoni yake. Kila mambumbumbu atatoa, yani sio kwa mambumbumbu atatoa maoni mazuri, lakini injinia asiwasikilize mambumbumbu. Huyu kocha muache hivi hivi mpaka tufike finali.
Bwana, kushukuru sana.
Asante.